Mkoa, kwanza ni kushukuru kwa niaba ya Wanailala wote, hata waliokuwepo vijana ni wa Ilala. Nitumie nafasi hii kushukuru kwa kuja kutembelea. Sasa tunakwenda saa 7 saa 8 usiku, bado upo pamoja nasi, na hii ni ratiba yako sasa ya nne kutoka mwanzo saa 2 mpaka sasa uko pamoja na sisi, lakini pia umetaka kuona shughuli mbalimbali zinazofanyika katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Hapa umeona kuna baadhi ya ujenzi unaendelea, lakini pia wafanyabiashara umeona baadhi ya maeneo wanaendelea, lakini pia umeona taa ambazo tumezifunga kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Tumeendelea kutekeleza agizo lako, tumeendelea kutekeleza agizo la Waziri Mkuu la ufungaji wa taa, lakini pia agizo la Mheshimiwa Rais kwamba mji wa Dar es Salaam uendelee kufanya biashara masaa 24. Katika wilaya yetu ya Ilala, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, tuna mahitaji ya taa za barabarani zaidi ya 37,000. Mpaka sasa tunazo taa zaidi ya 3,000 ambazo zimefungwa, lakini kwa hatua za mwanzo zile baada ya maelekezo, mkurugenzi na timu yake wamefunga taa 81 katika eneo hili la Kariakoo, lakini kwa sasa wamenunua taa zaidi ya 400 ambazo ziko kwenye utaratibu mbalimbali wa kuona namna gani wanafunga katika eneo la Kariakoo. Lakini pia wako wadau wetu wa TANROADS wako hapa, wana zile barabara ambapo pia umeona zinajengwa katika maeneo mbalimbali, na wewe umekuwa msimamizi mkuu, na wao kwetu sisi wana kilomita nyingi ambazo pia watafunga taa. Ndugu zetu wa TARURA chini ya mradi wa DMDP wana zaidi ya kilomita 66 ambapo pia na wao kwa taa watafunga zaidi ya taa 2,000 na zaidi. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefanya mkutano na wafanyabiashara, lakini pia tutakuomba wewe kama mkuu wetu wa mkoa, wenye majengo hawa wa Kariakoo wako tayari kushirikiana na serikali ili majengo haya yatumike pia kufunga taa za barabarani. Kama unavyoona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, majengo ni makubwa na ni marefu. Tulikaa nao kikao cha awali, lakini kama ulivyoagiza kwamba nao utapenda ukae nao siku moja ili kwa ajili wako tayari kwa ajili ya hilo. Lakini sambamba na hilo, kama unavyosema, tunahitaji usalama katika eneo la Kariakoo. Halmashauri yako ya jiji la Dar es Salaam pia iko kwenye mpango kwa kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na watu wetu wa TRA kuhakikisha tunafunga kamera. Lakini pia tulipoongea na wenye majengo wako tayari na wenye maduka kushirikiana na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam chini ya mkurugenzi ili hizi kamera zifanye kazi kwa pamoja, ili jambo lolote likitokea kwenye kona yoyote na mtaa wowote, basi hatua ziweze kuchukuliwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikukaribishe uzungumze na sisi, lakini upe maelekezo yoyote, tuko tayari kuyatekeleza na kuyatii ili kufanya Kariakoo salama, Kariakoo ambayo inaweza ikafanya biashara masaa yote, lakini pia kwa lile agizo lako la wafanyabiashara ndogo ndogo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko tayari kwa ajili ya utekelezaji. Karibu sana.
Tuna mabarabara mengi tumeweka taa, lakini taa haziwaki. Na mkuu wa wilaya hapa amesema. Kwa mimi niwatake sasa kwamba ni muda mwafaka wa kupata suppliers wazuri wa taa. Na mimi nina watu wawili ambao wameniomba sana kuja kufunga kama taa za mfano. Ningeomba sana watu niwakutanishe nao. Mmoja amefungua kiwanda pale Mlalakuwa. Anasema sisi taa zetu ni nzuri, sasa nendeni pia mkajifunze, muone kama unaweza mkafunga taa kidogo, wao wakafunga mkaziangalia, muone intensity yake, muone umadhubuti wake, halafu mji wote tuulipue uwe na taa wote. Leo ukienda njia za Masaki, ukienda njia za wapi, ukienda njia za Gongo la Mboto, giza limetamalaki kwa sababu hakuna taa. Sasa ni muda mwafaka kwamba barabara hizi tuziwekee taa. Lakini mbili, lazima tuwe na vituo vya pamoja vya kutoa huduma. Najua mnacho pale. Najua mnacho pale. Lakini angalieni biashara ziko huku. Kama mnaweza pia mkawa mkapata majengo huku mkasogeza, kukawa kuna kituo cha pamoja. Leo mkurugenzi na mkuu wa wilaya pamoja na mainjinia, leo sisi tuko hapa, wengine wanatushangaa kwamba labda inawezekana tunatania. Lakini ukienda mahospitalini kuna manesi, hakuna manesi?
Wapo.
Hapo tumepita kuna mwendokasi, magari yapo hayapo?
Yapo.
Ile mwendokasi mnajua anaendesha nani? Ile mwendokasi wanaendesha watumishi wa umma ambao wanafanya kazi 24 hours. Ukienda hapo kituo cha hiki cha polisi hapo kuna askari hapo.
Wapo.
Si mnaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo hakuna cha ajabu kuweza kufanya ziara usiku. Kwa sababu usiku pia kuna raia ambao wanahitaji huduma za kiuongozi. Na ndio maana leo nimetoa maagizo kwamba Wizara ya Ardhi ifungue ofisi pale masaa 24.
Kwa muda wa siku 5 zote, wale ambao wamekosa kwenda kuchukua hati, wana mambo ya mirathi kuhusu hati, watu wa Kariakoo waliodhulumiwa sijui viwanja, wafike pale kwenye ofisi ya ardhi mkoa wa Dar es Salaam, iko wazi. Lakini zaidi pia sio tunaona redio zinakesha, ndio maana waandishi wako hapa, tunaona TV zinakesha. Mimi sijawahi kuona TV nasema sasa ni muda wa kulala nafunga TV, sijawahi kuona. Au sijawahi kusema sasa ni muda wa kwenda kulala, redio tunazima. Huwa naona jambo sijui vitu gani zinaendelea. Maana yake ni kwamba wapo watu wanaokesha. Je, hakuna pharmacy zinauza mpaka sasa?
Zipo.
Si ndio? Je, hakuna mikesha ya dini inafanyika?
Ipo.
Leo ukienda kwenye baa zipo hazipo?
Zipo.
Si zipo nyingi tu. Na ikiwezekana wengine tukitoka hapa wengine wanachorobokea huko, wengine wanakwenda huko. Na wengine nimesikia wanasema kwamba watasema ziara mkuu wa mkoa inaendelea, imeendelea mpaka saa 2 watakapokwenda kuripoti kwa wake zao. Ole wenu wake zenu mimi nitatoa taarifa ziara itakapoisha, nitaongea kwenye chombo cha habari kwamba sasa ziara imeisha leo labda saa 10:04, nikitarajia kwamba saa 10:30 au na dakika 35 utakuwa umesha.